Katika kuadhimisha siku ya chakula duniani, Wizara ya Afya kwa ufadhili wa Shirika la Chakula Duniani tumekuwa na kazi ambayo tumeweza kuandaa mlo ambao ni kamili kwa ajili ya Watanzania. Mlo wetu, sahani yetu hii imebeba vyakula kutoka vyakula ambavyo ni vya kawaida katika jamii zetu, na vyakula hivi tunaviweka katika makundi, na tunapotaka kupata mlo ambao ni kamili tunatumia makundi tunatumia chakula angalau kimoja kutoka kwenye makundi katika makundi hayo ambayo tumeyaainisha. Kwa hiyo kwenye sahani yetu tuna vyakula vya aina mbalimbali ambavyo vimewekwa katika makundi, na kama nilivyosema tunatumia kimoja, angalau kimoja kutoka kwenye kila kundi la chakula. Tunakwenda kuadhimisha hii siku ya chakula duniani. Tuna bendera yetu ambayo imeonyesha sahani ya mlo kamili. Mkiuangalia pale mnaweza mkaona jinsi hayo makundi yalivyoweza kuainishwa. Na tunasema kwamba tuzingatie uzalishaji ambao ni bora, na ili kuweza kupata na maendeleo endelevu kwa lishe na maisha bora.
Kwa hiyo sahani yenyewe ndio hii.
Sahani yenyewe ndio hii na ujumbe ndio hii, inasema kwamba kila mtu awe ni mdogo au mkubwa anapaswa kula vyakula vya aina mbalimbali.
Tuko katika maadhimisho ya wiki ya chakula duniani. Umuhimu wa chakula hakuna asiyefahamu. Lakini tunachosisitiza pamoja na wiki ya chakula, katika wiki hii ya chakula duniani, kwanza ni kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa chakula chenyewe. Ndiyo dhana ya food security. Na hata pale wizarani ndio maana kuna mkurugenzi wa food security. Tuwe na uhakika wa upatikanaji wa chakula. Halafu tukishakuwa na uhakika ndio yanakuja masuala ya lishe bora katika hicho chakula. Kwa sababu unaweza ukawa na chakula. Mimi nimekaa kule Sumbawanga mkoa wa Rukwa, wanazalisha sana samaki na vyakula katika sehemu ambayo ni ghala la taifa ni mkoa wa Rukwa. Lakini mikoa inayoongoza kwa udumavu nchini ni pamoja na mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo unaweza ukawa na chakula lakini usizingatie ulaji wa chakula. Ni sawasawa na hapa Moshi, tuna uhakika wa chakula, hakuna njaa hapa Moshi. Kwa hiyo kuna food security, na wananchi wetu tunawasisitiza wazalishe chakula, wauze chakula sehemu, lakini waweke hifadhi ya chakula. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya siku ya chakula duniani, kwanza tunataka wananchi waendelee kuzalisha chakula, lakini pia kuhifadhi chakula, wasiuze vyakula vyote alafu baada ya muda wanakuwa wenye njaa. Tuwapongeze wenzetu wa Wizara ya Kilimo na wizara nyingine mtambuka ambazo zinaungana na sie katika siku ya chakula duniani kwa kuandaa programu ya upandaji wa mlima Kilimanjaro. Watu wengi ni waoga kupanda mlima Kilimanjaro. Mimi nitapanda Disemba mlima Kilimanjaro na Zara Tours. Na waoga, lakini ukisoma historia ya wapandaji wa milima, wako watu hata wenye umri wa miaka 70 wameshapanda mlima Kilimanjaro. Sasa wewe mwenye miaka 45, miaka 30, kwa nini uwe muoga kupanda mlima Kilimanjaro? Kwa hiyo tunatoa wito, na mnachokifanya nyie sasa wizara ni kuunga mkono juhudi za kutangaza vivutio vya utalii, juhudi ambazo zimeshaanzishwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nakumbuka tulimpokea hapa akafanya tour yake ambayo itazinduliwa huko Marekani, na hivi karibuni tumesikia Waingereza wameshatoa go ahead na kufungua mipaka kwa ajili ya watalii kuanza kuja. Lakini juzi tulikuwa pale airport ya Kia kupokea ndege kutoka sijui ilikuwa Uswisi ile Swiss Air, ambayo ina flow sasa watu wengi kuja moja kwa moja hapa wapi? Kilimanjaro. Kwa hiyo kupitia siku hii ya chakula duniani, kwa kuwa pia tumeona tutangaze utalii wetu kupitia siku hii, basi nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na hususani wa Moshi ambapo mimi ni mkuu wa wilaya, Kwanza, kushirikiana na mamlaka ya hifadhi ya mlima Kilimanjaro KINAPA kwa kutoingia ndani ya hifadhi na kufanya shughuli ambazo haziruhusiwi ndani ya hifadhi. Serikali imeshatoa maelekezo na mimi mkuu wa wilaya na KINAPA tushapita vijiji vyote vinavyozunguka mlima Kilimanjaro kutaka uhifadhi uendelezwe. Kwa hivyo tunaposherehekea leo, niwapongeze mlioamua kwamba katika maadhimisho haya ya siku ya chakula duniani mfanye zoezi la kuunga mkono juhudi na jitihada za rais wetu Samia kutangaza utalii.
Mimi ninaitwa Chazi Tulai, natoka kwenye shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa. Tuko katika safari ya kupanda mlima Kilimanjaro ambayo itaanza muda mfupi ujao. Kuna watu ambao wameitwa kwamba ni champions ambao tunajaribu kuweka juu ajenda ya lishe katika maisha ya Watanzania na watu wote kwa ujumla. Na katika kupanda katika hatua mbalimbali tutakuwa tukitoa ujumbe ambao tunafikiria utawafikia watu wengi ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii, kwa lengo la kuhakikisha kwamba huko mbeleni kunakuwa mikakati iliyopo inaweza kuboreshwa, uzalishaji unaweza kuboreshwa, lishe linaweza kuwa bora, lakini mazingira ya uzalishaji, tangu uzalishaji, maandalizi ya chakula mpaka mtu anakula chakula inakuwa katika mazingira mazuri. Vile vile tukilenga kwamba hayo yote yakifanyika basi mtu anakuwa na maisha bora. Tuliona mlima Kilimanjaro ni mlima maarufu, na hata katika kupigania uhuru wa nchi hii mwenge ulipandishwa mpaka huko juu na kilele kile kimeitwa Uhuru Peak. Kwa hiyo tulifikiria, kwa sababu lishe ni jambo muhimu, ni ajenda muhimu pekee kwa wakati huu, sio kwa Tanzania tu, hata ulimwengu mzima. Kwa hiyo tulifikiria kwa kwenda mpaka kwenye kilele cha juu tunaweza kutoa ujumbe kwamba lishe ni kitu muhimu kwa sasa, ni ajenda muhimu sasa kwa taifa ambalo limefikia maendeleo ya kati, kuweza kutoa umuhimu wa pekee, kuweza kuwekeza katika eneo hili, na matokeo yake yakaweza kusababisha hata maeneo mengine kukua kwa haraka sana.